Vituko gani? Kwa hiyo vipi?
Nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Yaani ukijiona umechoka unaweza ukanyanyuka ukaenda kwenu. Eti mama mimi nimechoka, nimechoka, nimechoka. Kwa hiyo kama umechoka mimi nikufanya nini? Nisikize nikwambie wewe binti. Kama ni kweli unajiona wewe umechoka, basi huo mtumbo wako ungebeba mimba. Na si vinginevyo.
Umemaliza?
Eti umemaliza. Kwani wakati naanza nilikutaarifu? Mambo ndo kwanza yanaanza. Nguruwe poli mkubwa wewe.
Naona haunijui upande wangu wa pili.
Mwaliki bibi, mbona sausomeki?
Sikuogopi kwa lolote na unifanyi chochote.
Mwaliki bibi,
Kibibi. Kibibi. Wa kibibi. Kimemkuta nini mama?
Mimi mwenyewe sijui.
Sasa hujui vipi kibibi wakati mlikuwa mpo nyinyi tu hapa nje wawili? Gani?
Pepo toka dondoka, mimi kweli sijui.
Mama. Ah. Kibibi, unajua kuna muda unazingua unajua. Ah. Sikia. Hebu mshike koto muingize ndani. Kibibi, mshike basi.
Mimi siwezi.
Sikiliza.
Mama, mama.
Kibibi, nisikilize basi. Ah. Ngoja, waita majirani wakusaidie kumuingiza mama ndani. Mimi ngoja nikamte baba sawa. Changamka basi sasa. Ngoja nikamte bibi.
Mama.
Kibibi, eh? Umefanya nini mama yangu kibibi? Lakini ah, kibibi.
Mimi sijafanya chochote.
Mwingize mama ndani, ngoja nikamtafutie baba sawa. Mama. Ah. Kibibi. Mpeleke basi mama ndani nikamte baba. Ah.
wewe Mwaliki bibi, hivi kwani wewe ni nani? Mwaliki bibi, Mwali oh kibibi, mama umejiponza mwenyewe, umejiponza mwenyewe.
Bwana, mimi naomba niishie hapo. Asante. Ila kwa maswala uliniambia, swala la mko wako wana makini, na swala la mwanao kumlazimisha kuoa wanalo makini sana.
Ndugu yangu, mimi niseme nakushukuru sana. Wewe ndugu yangu bwana, usinichoke.
Ndugu, nakuchokaje ndugu yangu?
Wewe ndugu yangu bwana.
Wewe ndugu yangu wewe. Wewe ndugu yangu. Nakuchoka.
Asante sana ndugu yangu.
Nakuchoka wewe ndugu yangu. Wewe ndugu yangu.
Asante. Bwana. Nini?
Bwana tulivyokutana. Baba, nyumbani kuna matatizo.
Matatizo?
Ndiyo.
Kitu gani?
Nyumbani mama anaumwa.
Mama anaumwa?
Ndiyo.
Kimekuta nini mamako?
Baba, mimi hata sijui, yani nimeona tu mama amedondoka tu ghafla mama.
Mamako kadondoka?
Ndiyo baba.
Masipana, nisikize mwanangu.
Naam. Ndiyo baba.
Cha kufanya uende kwa shangazi yako kule na ukamwambia mamako apata matatizo. Sawa Masipana?
Sawa baba. Ndiyo.
Haya, uwai, nenda uwai.
Baba. Wai baba.
Masipana, usichelewe huko.
Naam. Sawa baba.
Urudi na shangazi yako.
Naomba baba leo mwai mama nyumbani. Shangazi. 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 Shangazi twende.
Kuna nini? Kuna nini?
Shangazi twende. Shangazi. Mimi mwenyewe sielewi. Kule nyumbani mama akadondoka tu ghafla.
Kadondoka vipi? Mmemfanyaje mama yenu? Eh?
Shangazi, mimi mwenyewe sina hata kuelewa kwa sababu kila siku tu.
Au tayari mshamchanganya mama yenu jamani? Eh? Mnamtia pressure, eh?
Shangazi, usiseme hivyo. Uso muda ukaa kulaumiana kwa sababu gani? Mimi mwenyewe yaani nashindwa kuelewa. Yaani kila siku matatizo kwetu sisi. Tushangaze sasa vitu vya kazi gani? Twende sasa shangazi.
Mke wangu. Mke wangu. Nini? Kimekuta nini? Eh? Mama Spana. Hebu niambie. Kimekuta kitu gani? Umepata na nini Mama Spana? Mkuu wako yuko wapi? Nini?
Mama, maji.
Hebu leta maji. Kunywa. Kidi, hebu leta maji ndani. Rudisha maji.
Mke wangu, mbona kama uko sawa? Vipi mke wangu, kuna tatizo?
Kuna tatizo ndio.
Shida ni nini mpaka unakuwa hivi?
Mume wangu. Kaka katoka hapa sasa hivi kuja kunipa taarifa kwamba mama hali yake sio nzuri.
Hali yake sio nzuri, amefanyaje?
Kadondoka tu mama ghafla.
Labda nikwambie tu kitu kimoja mke wangu. Cha kwanza pole. Ila kitu kingine, nyumbani kwenu pale kuna matatizo sana. Nadhani nilishawahi kukwambia hili swala. Nimekwambia muda sana. Nyumbani kwenu pale hakuko sawa. Na yale matatizo yanaendelea ndani ya mji ule aliyoyasababisha ni mama. Kataa ukubali.
Mume wangu, haya yote hayajalishi. Mimi natakiwa nitoke hapa niende nikamuone mama.
Nisikilize vitu vingine mke wangu. Usiwe mbishi. Kule saizi kuna matatizo mengi. Sihitaji uende huko. Mimi kama mume wako sihitaji ubandue mguu wako hapa kwenda nyumbani.
Kwa hiyo unanikataza mimi nisiende kumuona mamangu, si ndio?
Sina maana hiyo. Sababu yangu ya msingi kwamba wewe sihitaji uende kule kwa yale matatizo yanazidi kutokea kule na mji jinsi ulivyochafuka, yasije akakukuta na wewe. Mimi saizi nikakaa niko hai hai lo juu.
Hilo unalohitaji haitowezekana. Mimi nitatoka hapa niende kujua hali ya mamangu.
Mke wangu, kuna vitu vingine basi kaa chini uweze kunielewa kama mume wako. Mimi ndo baba, yani mimi ndo mume wako katika huu mji, si ndio? Alafu vitu vingine nisikilize. Ukinipinga likikutokea kukutokea, hivi utafikiria kitu gani?
Haya hayajalishi. Mimi ninachokijua sasa hivi ni hali ya mamangu tu basi.
Wewe huo upuuzi wako huo. Haya, wewe nenda.
Lakini kitakachokukuta huko mimi sijui. Nimekuambia tena usije ukanipigia simu kwamba simu imefika kule umedondoka. Shauri yako. Puzi mmoja mkubwa wewe. Mtoto bishi kama nini? Yaani kwa mwanangu ilikuwa hivi hivi.
Kwa nini mtoto mdogo kama yule anishinde? Na atakuwa yeye ni nani? Na ana nini? Ila tutapambana mpaka nione mwisho wake.
Hivi we ni nani? We ni nani? Maana washangaza marafiki jirani,